Masaa 24 dakika za kuswali ni dakika 50. Lao utaswali swala tano peke yake, kila swala tumepiga hesabu ya dakika 10, lao itakuwa ni dakika 10, mara nyingi hata ifiki. Lakini lao kila swala itakuwa ni dakika 10, kwa swala tano ni dakika 50. Masaa 23 na dakika 10 iliyobakia umeachiwa wewe ufanye unavyotaka katika maisha yako, bora usivuke mipaka. Na ndani ya masaa 23 haya kuna swala za sunna vile vile unaweza ukaswali, kuna ibada zingine ambazo unaweza ukashughulika nazo, lakini swala imefanywa kwa dakika 50 peke yake. Hali ingelikuwaje leo lau Mwenyezi Mungu angeiacha ile swala alompa Bwana Mtume swala 50? Alipokwenda Isra Mi'raj akapanda mpaka mbingu ya saba katika Sidratul Muntaha, Mwenyezi Mungu akamkabidhi Nabii Muhammad swala 50. Leo ingelikuwa inaendelea hiyo, ina maana kila baada ya dakika 20 ukipiga mahesabu ratio, ina maana kila baada ya dakika 20 ilikuwa inatakana si tuswali. Nani ambaye angeweza hiyo jamani? Lakini Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi, na hii swala tano bado ni mazito kwa miongoni mwetu sisi Waislamu. Kuna watu hii swala inawatingisha. Wallahi, ile misikiti ambayo tuko naye katika nchi yetu ya Kenya peke yake hii, wacha ulimwenguni, hizi misikiti zote lao Waislamu wote wataswali ndani yake swala tano kama walivyoamrishwa, misikiti yote hii imeshapitwa na wakati, yanatakana ijengwe upya.